أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مؤلف رحمه الله تعالى وانفعنا بعلومه آمين. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك رضوانك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. Tusisahau tunuie itikafu. Kabla ya kuanza darasa letu la leo, nikumbushe waliatanafasi, washindane watu wenye kushindana. Sheikh Nyembo amejitolea kuwa anatoa kopi. Sasa tunaye Sheikh Isa na rekodi hapo, tunadenda mafuta huko, tunaombaomba mafuta huko, tunajua anakotoka. Tunaye Sheikh Abu ana rekodi hapo. Hebu tujaribu kuangalia angalia elfu mbili mbili tatu tatu hivi. Mchango ambao huwa unapita hapa ni kwa ajili tunatengeneza markazi kule Kishiri, na bado tuna mtihani mkubwa sana, tunahitaji kuwezeka, lakini hatujafanikiwa kuwezeka miaka yote tokea yule bwana alipowezeka ovyo ovyo, ikawa kadari ya Mwenyezi Mungu imepita pale, ikaizuliwa lote, hatujawezeka. Kwa hiyo mchango unaopita hapa Sheikh Suleiman anapitisha huwa ni kwa ajili ya kusanya moja mbili tatu kwa ajili ya kuimarisha kituo, na bado hatujawezeka. Kwa hiyo tuangalie, tusimwache tu Sheikh Nyembo hapa alafu kiama nakuja kuona lituzidi. Ni kama vile tunavyofunga, wale ambao wanafunga na kuswali tarawehe hawalingani na wenye funga hawaswali tarawehe, wale ambao wanafunga na kusoma Qur'ani hawatolingana, hivyo hivyo. Na huu ndio mwezi ambao Mtume swalla sallam akitoa sana kuliko miezi mingine, sio Mtume pekee yake, hata masahaba. Sasa tuangalie. Kwa hiyo Sheikh Isa anahitaji mafuta. Kuna mtu mmoja akashajitolea, mtu mwingine alikuwa anajitolea kwa Sheikh Abdallah. Sheikh Abdallah yuko Dar es Salaam. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni kimya na darasa linakwenda na hivi vitu vinakwenda na wengine pia wanapata faida. Kwa hiyo tuna Sheikh Nyembo, hiyo somo letu la kesho. Kuna masomo mawili hapo, la kesho na kesho kutwa. Na eti atoe idadi kwa ngapi? 40, 50 au 30? 40. Yeye yuko tayari tu, yeye kajitolea, yuko tayari kutoa kopi. Na hivi ndivyo Uislamu ulikuwa mpaka kina Uthmani wanafaulu sana. Hivyo Mtume akisema nani, mimi hapa. Tunaendelea na darasa letu la tafsiri ya Qur'ani. Tuko kwenye suratu gani? Muhammad. Aya ngapi? Inasemaje? Aha.
La ilaha illa Allah.
Jamani. Hiyo aya inatakiwa kuhifadhiwa. Inatakiwa kuhifadhiwa. Fa'lamu annahu la ilaha illa Allah, tena fupi tu. Fa'lamu annahu la ilaha illa Allah wastaghfir dhanbika walilmu'minina walmu'minati wallahu ya'lamu mutaqallibakum wa mathwaakum. Masomo huwa anahifadhiwa. Mtu akisoma anaandika, au kama wenye kurudia ukasikiliza, ni tofauti na mtu ambaye anasoma tu hivi haandiki, anasikiliza, anasikiliza anapata thawabu. Tena mwezi huu mpaka herufi moja kwa sabini, eh? Lakini anayeandika kalamu zina Masauti yako aina 58. Masauti yana aina 58. Hata wanapokutana mwanaume na mwanamume kitendo, utupu wa kike na utupu wa kiume huwa vinatoa sauti khaqa baqa khaqa baqa. Msiniulize maana yake nini. Sasa wenye kuandika kalamu watu kuna sauti pia wanapata fahamu ile nafanya kusema. Kwa hiyo tusome kwa kuelewa. Leo tunaingia katika kifungu cha kwanza kabisa. Tulisema kinasemaje? Kinasema
Vipengele 14.
vipengele 14. Cha kwanza kinasema na
Sema
hatujataja ndio leo kumbe. La. Haya. Tunataja vipengele, sehemu tumepanga za masomo yetu. Yako sehemu 14 tutasoma kwenye somo letu hili. Ziko sehemu 14. Narudia. Na hii narudia kwa sababu ya nyinyi, kwa watu wanaosikiliza kule. Kuna watu wengine kule wanataka hizi tusome aya zaidi ya moja. Sasa mimi naambia jamani, madarasa yako mengi, sisi tunasoma aya yetu moja tu. Hawasemi kwa vibaya, isipokuwa wanataka wapate faida ya aya nyingi. Kwa hiyo aya yetu hiyo itakuwa na vipengele sehemu 14. Sio sehemu za aya nzima, ni sehemu za la ilaha illa Allah peke yake. Tukaenda tafsiri tutataja zile sehemu tano, lakini kwa kupapasa papasa, kwa sababu hizo sio ardhi zetu, sio makusudi yetu. Sehemu ya kwanza, sababu za kuchagua kusoma aya hii. Sababu za kuchagua kusoma aya hii. Nilikuwa namsikiliza shekhe mmoja Dodoma, msikiti wa Shadhili, anadarsisha surati Shuara. Anaeleza moja kati ya malengo yake ni kulenga wale washairi. Takuzungumzia hasa washairi. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na gharama yake, anakuwa na lengo. Kwa hiyo kwa nini tumechagua tusome aya hii? Na ina vipengele vitano, tutaviacha vingine vyote, tutakaa hapo kwenye la ilaha illa Allah. Sehemu ya pili, tafsiri ya aya. Tafsiri tutaitafsiri kutoka kwenye Kiarabu kuja kwenye Kiswahili. Sehemu ya tatu, vigawanyo vya aya. Vigawanyo vya aya. Nilikwisha dokeza kwamba aya ina vigawanyo vingapi? Vigawanyo vingapi? Vitano. Tutasimama kwenye kile cha kwanza tu kidogo, kama siku mbili. Ilmu. Ilmu. Mtu akisimama kwenye swala anajua ile bismillahir rahmanir rahim, halipwi 1 kwa 10, analipwa 1 kwa 100 mpaka kwa 700. Kwa ile elimu tu ya kujua hapa mkasema hivi, hapa mtume, hapa mkasema hivi, kasema hivi, hichi ni kisa cha fulani, ile kujua malipo yanapanda. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina, wanaweza kulingana wenye kujua na wasiojua. Kwa hiyo tutasema vipengele vitano, lakini tutakaa kwenye elimu kidogo.
Na ningekuwa nina utulivu nyumbani, ningekuwa na utulivu, nilikuwa nakusudia mpaka kuja kueleza ndizi inaliwa wapi. Ukimenya ndizi unaanza kwenye kikonyo, unaanza chini. Nitaka nieleze na kuonyesha elimu jinsi ambavyo inaweza kutofautisha watu wawili, na kitabu ningetaja, lakini sina utulivu. Ndizi huanza kuliwa chini, sio juu. Kwa hiyo hata kama utaamua kuimenya yote, anza chini. Usiniulize kwa nini. Sijapata sababu ya shekhe, ndio tumeanza. Hawalingani watu. Sehemu ya ngapi hiyo? Ya tatu. Sehemu ya nne tutazungumzia ubora wa la ilaha illa Allah, ubora wake. Ubora. Tutazungumzia ubora wa la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah ina ubora gani? Tuchukue kama hadithi mbili hivi basi. Na tulisema kwamba maiti wanajua sana vitu vingi kuliko watu walio hai. Mmoja kati ya watu wanaonufaika sana la ilaha illa ni maiti. Akifa mtu wa la ilaha illa Allah, akifa la ilaha illa Allah inakuwa ni taa kwenye kaburi lake mpaka kiyama. Allahumma wacha hizo sala, sadaka, nini, la ilaha yenyewe inakuwa ni mwangaza, nuru. Na tutatoa hizo karatasi, lakini sisi hatujui, maiti ndio wanajua, kina Sheikh Mkorogomi ndio wanajua hiyo. Kwa hiyo tutazungumza ubora wa la ilaha illa Allah. Sehemu ya tano tutazungumza sharti, masharti ya la ilaha illa Allah, masharti yake.
Allah.
Kama ilivyo somo ina masharti, swala ina masharti, kuvaa na kuvua kuna masharti, chooni kuna masharti. Basi la ilaha illa Allah nayo ina sharti zake. Hiyo itakuwa ni sehemu yetu ya tano. Sehemu yetu ya sita tutazungumzia nguzo za la ilaha illa Allah. Tumeacha baadhi ya vitu, ndio tumesema sina utulivu kwa sababu itakiwa tuzungumze hiyo la ilaha illa Allah ilivyo, ni kama vile Allah. Hiyo la ilaha illa Allah ziko herufi ukizipunguza utakuwa umefanya makosa, hazijatimia, lakini bado itabaki na sifa yake. Kwa mfano Allahu, Allahu ni alif lam lam he. Ukitoa alifu ile ukaiondoa pap, inabaki lillah. Allahu la ilaha illa huwa. Ukitoa alifu inabaki lillahi ma fi samawati wa ma fil ardh. Ukaamua kutoa alifu na lamu ikabaki lamu, lahu ma fi samawati wa ma fil ardh. Ukaamua kutoa alifu na lamu na lamu ikabaki he, huwa Allahu alladhi la ilaha illa.
Swaleni Mtume Muhammad.
Na hivyo ndivyo ilivyo la ilaha illallah. Kuna herufi ukiziondoa utakuwa hutakiwi kupunguza herufi, lakini ukiziondoa bado lile inabaki ile la ilaha illallah, inaweza kusomeka na ikaleta maana, lakini hatutafika hicho kipengele, sikukiweka kwa si kitu chepesi. Sehemu ya saba tutazungumzia vifungu vya la ilaha illallah, vifungu vya la ilaha illallah, vifungu, aqidatu la ilaha illallah au aqaidu la ilaha illallah. La ilaha illallah inavyo vifungu vyake ambavyo unatakiwa uipe. Anaweza kusema ina viungo.
Ina viungo vyake. Kwa hiyo unapoisoma la ilaha illallah, vile viungo viwepo, sio umekata mkono ukatoa jicho ukatoa, viwepo. Tunaingia nani ngapi? Ya nane. Sifa za msemaji, sifa za msemaji na haki za la ilaha illallah. Sifa za msemaji, yule mwenye kuisema la ilaha illallah lazima awe na sifa, na hizo sifa akiwa nazo msemaji, hizo sifa hizo zinakuwa pia ni haki za la ilaha illallah, na hizo zinakuwa haki. Mfano, shaka naomba karatasi kidogo. Kwa mfano, Mtume swalla sallam anasema inni la a'lamu kalimatan, mimi ninalijua neno. Mtume anasema ninalijua neno, la yaquluha abdun haqqan, hapati mtu akalisema kwa haki zake. La yaquluha abdun haqqan, hapati kulisema neno hilo mja kwa haki zake, min qalbihi, kutoka kwenye moyo wake, fayamutu, alafu akafa, illa hurima alaihi nar, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamharamishia asikuingie motoni kwa kufanya zile haki za la ilaha illallah. Shaka usikandamizie, mpeni kitabu watu wapate hapo. Kuna hadithi hapo, usikandamizie. Kama kuna mtu ana daftari jina la Sheikh. Jamani, tupo hatusomi kumaliza, bali tunasoma kuelewa. Hawa ndio watu ambao kiyama wataambiwa indhuruna naqtabisi binurikum. Kuna watu kiyama wataambiwa tusubirini, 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 naktabisu binurikum, na sisi tutumie nuru yenu. Watu wakifufuka tu makaburini wanang'aa. Katika makundi hayo ni watu wa la ilaha illallah, wanaishi na nuru, watakufa na nuru, na watafuliwa na nini? Ni vitu ambavyo wale munkari wanakiri huwa wanaviangalia kaburini. Wanapokuja munkari wanakiri kumuuliza mtu kaburini, kitu cha kwanza huwa wanaangalia istaqbala alqiblati am nuqilat anil qibla, huyu mtu bado kaelekea kibla au kafanyaje, kageuzwa. Kuna watu wakifa wameelekezwa kibla kama ilivyo, ni lazima ardhi huwa inawageuza, inawakataa.
Allahumma salli ala Muhammad.
Kwa sababu ardhi ummul asli, ardhi ndiyo mama wa asili, ardhi. Alafu mama anayefuata huyo tuzaa. Sasa ukiasi hapa juu ya ardhi, ardhi inakukataa kaburini kwamba wewe sio mtoto mzuri, hebu elekea huko. Kwa hiyo akija munkar wanakiri wanaangalia. Kitu cha pili wanachoangalia, wanaangalia mguu wako wa kushoto, mguu wa shoto. Kwa sababu unaweza kuwa umeelekea kibla lakini mguu wako wa kushoto ukawa unacheza. Kwa nini? Kwa sababu amali zote mbaya mtu alofanya duniani zote mbaya zitakuwa zinaashiriwa na mguu wa kushoto. Watu jamaa wajue kaelekea kibla, lakini huyu ana maamali mabovu. Lakini tatu, wanaangalia nuru. Una nuru. Sasa aidha iwe nuru ya somo, iwe nuru ya sala, iwe nuru ya sadaka, iwe nuru ya birrul walidaini, kuwatendea wazazi wako wema, lakini pia na nuru ya la ilaha illa Allah. Sehemu yetu ya ngapi?
Sehemu yetu ya tisa itazungumzia majina ya la ilaha illa Allah, majina yake, majina ya la ilaha illa Allah. Moja ya majina hayo inaitwa unwanul Islam. Unwani inaitwa nini? Kiswahili inakuwa nini? Anwani. Anwani ya Uislamu ni la ilaha. Ndio maana hata mtu akitaka kusilimu namtamkisha ashhadu an la ilaha. Unwani ile ni anwani. Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu ameifanya la ilaha illallah kuwa ni anwani? Tukipata nafasi tutagusia hapo. Baadhi ya majina tutakuwa tuyaingie ingie kidogo ndani, baadhi yake tutakiwa tuyaingie. Na ndio maana hapa tukifunga ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah. Kwa nini tunaita ashhadu an la ilaha illa Allah? Somo yenyewe inataka ashhadu an la ilaha illallah. Somo yenyewe inataka mtu akifunga mambo manne ayaombe kila wakati, yaani ayatamke kila wakati: shahada, al-istighfar, mas'alatu janna wa iyadatu minan nar. Mfungaji haya mambo manne yanatakiwa kila wakati: shahada itamke, alete istighfar, aombe pepo na jilinde na nini? Ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfir, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka jannata ilahi wa na'udhu bika min. Hii ni hadithi eh? Ni hadithi. Ah, kwaya hiyo, kwaya. Ah, wache watu jambo lao wafanye. Sasa ndio tunaongeza ongeza kule ya tawabu tuba alaina warhamna, tumeshaitanguliza ile waghfir lana waliwalidina, tusamehe sisi na wazazi wetu. Kwa hiyo moja kati ya majina yetu unwanu Islam, ndio anwani, ndio anwani ya Uislamu. Lakini huwezi maneno yake pia katika majina yake ni ile inaitwa tajdidul iman. Hii ndiyo inaifanyia upya. Kama una leseni yako ya gari ina expire, unataka kuirenew, kutokea Uislamu wa mtu ukawa umeshabatilika, mtu hajui. Kuna kitabu kinaeleza sharti za kuwa Muislamu na jinsi inavyobatilika Uislamu. Naweza Uislamu ushabatilika zamani, wewe huna habari, lakini ukiwa unadumu kusema la ilaha illa Allah, la ilaha, afu namalizia Muhammadu na Uislamu. Tena akasema jadidu imana, jadidu imanakum bila ilaha, zifanyeni upya, mzirenew, zinachakaa imani kwa zinachakaa. Katika majina ni katika majina yake. Kwa tutaingia ingia baadhi ya majina kuyazungumza kidogo. Ya kumi tutazungumzia makusudio ya kupewa la ilaha illallah, makusudio ya kupewa la ilaha illallah. Makusudio ya kupewa. Jana niligusia kidogo, kama kuna mtu anakumbuka. Nani anaweza kukumbuka hapo? Nilisema kitu kimoja hivi. Zawadi. Na hii sio maneno yangu. Shaka kuna karatasi hapo. Hebu nipe tena. Naziona tamu sana hizi. Sahaba mmoja anaitwa Talha ibn Ubaidullah alipata siku moja kukaa na Mtume swalla salama, alafu akamsikia Mtume swalla salama anazungumza, kuna maneno mazuri sana mtu akiyasema Mwenyezi Mungu anampa faraja na hivi na nini na hivi. Talha ibn Ubaidullah alikuwa na jambo katika familia linamshughulisha sana. Kwa Mtume sasa akasema katika mambo kuna maneno akiyasema mtu Mwenyezi Mungu anampa faraja, lakini pia kifa Mwenyezi Mungu anampa nuru. Sasa hayo maneno Talha kwa sababu alikuwa hakumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mambo gani.
Na hii hadithi Mtume sasa alitoa mwisho mwisho wa umri wake anakwenda kufa. Sasa siku moja alikutwa huyu Talha bin Ubaidillah analia. Omar anamuuliza, wewe unalizwa na nini? Akaambia, mimi kinacholiza nilipata kukaa na Mtume Muhammad siku moja, akasema yako maneno mtu akiyasema Mungu anampa faraja duniani na akhera, lakini sasa nilishughulishwa nikasahau kumuuliza mpaka Mtume afanyaje? Hawa watu walikuwa hivyo wacha Mungu. Sio sisi akishapita ipita mpaka mtu mmoja kuniambia hainusu. Omar bin Khattab akamwambia, hayo maneno mimi nayajua. Hayo maneno mimi nayajua. Faqubida Rasul sallallahu alaihi wasallam, mtume akafa, wala yukhbirnaha, mtume hakutusimulia maneno. Faqala Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, akasema ana ukhbiruka biha, mimi nitakwambia maneno mimi nayajua hayo. Akasema maneno hayo hiya kalimatul ikhlas, ni neno la ikhlas, alati, neno ambalo amara biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alimwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ammahu, baba yake mdogo Abu Talib, alikuwa anamwamrisha babake Abu Talib inda mauti, zama za kufa. Neno lenyewe ni shahadatu an la ilaha illa Allah. Akasema wa hiya kalimatu lati akrama Allahu biha ala Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Hili ndio neno ambalo Mwenyezi Mungu ametoa kama takrima, kama zawadi. Jamani, hatusemi tu kwa sababu natunga, hakuna kutunga. Tupo eh? Hiyo ni sifa. Makusudio. Kwa nini tumepewa la ilaha illallah? Moja ni takriman. Mungu aliamua kuukirimu ummati Muhammad sasa. Basi chukueni na hiyo la ilaha illallah jamani. Mnanitaja kwa hiyo. Lakini ziko sababu zingine tutazitaja insha Allah taala. Tunaingia sehemu ya ngapi? Sehemu ya 11 darasa letu tutazungumzia yanayotokea mtu anaposema la ilaha illallah. Yanayotokea mtu anaposema la ilaha illallah.
Allahumma salli ala
Huwa inatokea vitu gani?
Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli. Bwana kanikumbusha kitu. Sheikh Walidi, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa akidasisha hapo anasema mswalini tu.
Allahumma salli alayhi.
Unajua maana yake? Maana yake unaijua? Kae hivyo. Tukae na mapanya. Sehemu yetu ya darasa letu la Allah, sehemu ya 11 tutazungumzia yanayotokea mtu anaposema la ilaha illallah. Huwa inatokea nini? Mtu akiwa na kawaida kusema la ilaha illallah 10,000 kwa siku, akatimiza wiki na ana haja, huenda isifike wiki haja yake ikakadhiwa. 10,000. Si ndio napata 70,000 eh? 10,000 mara 7, si ndio 70? Ndio ilisema jana. La ilaha illallah. Bado tuna mada. Lakini kwa masharti haja yako itatoka. Kwa sababu inaitwa ni kalimatul faraj. Katika majina yake inaitwa kalimatul faraj. Na ndiyo maana katika Uislamu hata kafiri aweje, atoke kafiri auwe Waislamu wa Tanzania nzima, akikamatwa akasema la ilaha illa Allah Muhammadu naishi, hana hukumu, itabakia kiyama yeye na nani? Basi inaitwa kalimatu munjia, ni neno ambalo linaokoa. Ikitokea umepata hivi mnyama na anakuna nini, basi kuna hiyo jinsi ya kusoma la ilaha illallah. Kama mnyama hivyo na kama anatokea anafanya fanya. So. Sehemu ya 12 itakuwa herufi za la ilaha illallah. Herufi.
على محمد.
Tazungumzia zile herufi zake za la ilaha illa Allah ziko ngapi
Allah.
na zimewekwa hizo kwa vitu vingine vipi? Kwa ni sehemu yetu hiyo, tutazungumza zile herufi. Hatutazungumza mgogoro wa wanachuoni kutokana na la ilaha illa Allah. Kama wangu pale jana aliuliza, sasa mbona wanaanza kufunga hawa wanachelewa? Sio huko mgogoro kokote shekhe. Hakuna fani kama fani unaijua wewe, iwe nahau, iwe balagha, iwe mantiki, iwe arudhi, iwe ushairi, iwe nini, iwe nini, wanachuoni wamehitalifiana. Hata kwenye la ilaha hizi herufi. Sasa kuna sehemu inatakiwa iwekwe mada au iondoke hapo. Hapa hata ikiondoka ni sawa sawa. Ikiondoka hapana. Huko hatutofika. Sehemu ya 13 ya darasa letu tutazungumzia faida za la ilaha illa Allah. Faida zake. Ina faida gani?
Allahumma salli ala Swalieni Mtume Bwana.
Tayyiban mubarakan sallallahu.
Allahumma salli ala
Ina faida ngapi?
Allah.
Mtu acha thawabu.
Allah.
Acha thawabu, unapata thawabu, unapata nini?
Allah.
Unapata faida gani? Moja kati ya faida za la ilaha illa Allah, mtu akitumia hiyo uradi, akifia kwenye ardhul umri, akifia kwenye umri ule mkubwa, kuna vitu huwa hawezi kupoteza. Kuna vitu hawezi kuvipoteza katika umri ule. Na mimi nimeona Sheikh Abdul Muhsin Kitumba amekufa na umri wa miaka 120. Lakini mwaka ambao ameenda kufariki ameweza kudarasisha Qur'ani siku 15 nzima. Muda wa miaka 120 alikuwa bado ana uwezo wa kusomesha Qur'ani.
Allah.
Kwa hiyo kasomesha siku 15, alikuwa sukari ilipanda hiyo 16 basi. Na akawaambia watoto wake, mimi maradhi haya inaweza kuwa ndio mwisho wa umri wangu. Naumwa, kwa nikifa na maradhi sina deni, hamnilipii kibaba wala hamnifungii, kwa sababu nitakuwa nimeanza kuugua, nimekufa nikiwa nafanyaje? Naugua. Kuna vitu hutapoteza. Moja ni ilmu. Haitokei mtu alaila kama ana ujuzi kwamba ukiwa ule ujuzi hata utakuwa nao. Lakini pia watu wa la ilaha illallah katika faida zake ni bishara tu anil maut. Watu wengi huwa wanajua wenyewe biashara ya kufanyaje? Ya kufa, yani kufa kwao. Hiyo mfano mwingine, tulikuwa na mzee wetu mzee Hassan Sultani Muhika, watu wengi humu hamjui. Huyu alikuwa ni babu yake na Sheikh Muhammad Yusuf, alikuwa Sheikh wa wilaya Ilemela. Yule mzee alikufa na umri wa miaka 120, lakini alijua siku yake ya kufa kama Sheikh Abdul Muhsin alivyojua siku yake ya kufa. Nalimwambia Sheikh Idrisa, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu. Kaambia mwanae, usiwe na shaka, utapumzika tu. Siku sio nyingi, utapumzika. Na ndio siku alikufa. Kaoshwa na Sheikh Idrisa, kamtoa bafuni, kamwogesha, kamfikisha, kamlaza. Chumba cha Sheikh kilikuwa kina milango miwili. Kuna mlango ukitoka chumbani, ukitoka hapo unatoka sitting room. Lakini kuna mlango ukipita unatokea kwenye korido ambaye anaweza kupitia uani kule akaenda zake, je, mkabaki hapa. Jamaa kaisha yeye. Sasa amemtoa kule chooni kwa ule mlango wa kuingizia chumbani kwa nyuma. Anafika, anamwandaa, anamwambia ngoja nipumzike leo, naona usiku wangu umekuwa ni mzito sana. Na wewe pia upate kupumzika leo mapema. Anatoka kumlaza shekhe, mlangoni anakuja mwanafunzi wa shekhe ambaye ni marehemu Sheikh Alfan Mgeni, anakuja kugonga ili amsalimie shekhe. Anagonga, shekhe anatokea chumbani, anatokea mlango unaokwenda barazani, ili akamfungulie. Anamwambia tena ni vizuri utakuwa umewahi, sasa hivi nimemtoa bafuni ndio nimemlaza sasa hivi, njoo msalimie. Wanaingia chumbani, kafa tayari. Vile vile alivyo. Katika faida za la ilaha hufi kibudu. Ndiyo maana Mtume sasa akasema man kana akhiru kalamihi la ilaha illa dakhala janna. Sasa nyiradi zikiwekwa hapa watu wanasema watu wanaimba tu. Na hii ni tatizo kubwa sana la Uislamu. Yaani kitu ambacho ukitaki unakejeli, kumbe na kuna faida. Kwa tutazungumzia faida za la ilaha illa Allah, tutazungumzia faida zake. Alafu sehemu ya mwisho, na mnaweza mkauliza maswali, kwa nini nimeiweka mwisho? Ni adabu za la ilaha illa Allah, adabu za msemaji wa la ilaha illa Allah, anatakiwa awe na adabu. Unaweza kusema kwa nini nimeweka mwisho? Na jaribu bwana. Anasema kujaribu huwa ni nusu ya kupatia. Sheikh Ahmad, kwa nini tumeiweka mwisho adabu za msemaji wa la ilaha? Kwa nini tumeweka mwisho?
Kwanza tuifahamu la ilaha illa Allah, halafu ndio tujue tunatakiwa tuweje.
Umepotea. Au sisi Waswahili sio tuna kawaida Waswahili ukiwekewa sambusa, mihogo nini? Sisi Waswahili unaanza kula nini? Unaanza kwanza mihogo ili umalizie na nini? Sheikh mzee anajua, si baba wawili. Huyu ana Maka na Madina. Jamani, tumeelewa eh? Zimetimia 14 zimetimia. Hizo ndio tutakuwa sehemu zetu za darasa na siku zetu 26 ambazo tumeshaanza kuzikata hizi, na tutakwenda haraka haraka sana, kwa sababu tukisema tusome vipengele kama kimoja siku mbili tatu, yani siku zitaisha, vipengele bado havijaisha. Kwa hiyo tujitahidi, wale ambao wana nafasi ya kuja darasani basi waje darasani, lakini kama una nafasi ya kuja hapa usiache hata darasa la karibu yako. Huu ndio shahrul Qur'ani, mwezi wa Qur'ani. Kwa hiyo kukaa watu wakizungumza Qur'ani ni kuipa haki mwezi wa Ramadhani. Shahru Ramadhani alladhi unzila fihi. Sasa kutokuisoma sio maana pale. Sheikh, unataka kusemaje Sheikh Shabani? Ama swali bado wakati tunasoma. Au unataka kuuliza kipengele chako? Basi kwa leo
Ni kidogo tu hapo kuzungumzia swala upotezi.
utauliza kwenye maswali.
Kwenye somo hapa
Uliza kama ni kwenye somo.
kwenye kumbukumbu umesema upotezi, najua nataka kujua kumbukumbu au upotezi gani?
Yaani huwezi kupoteza kumbukumbu ya ibada. Yaani kumbukumbu za ibada hivi huwezi kupoteza. Muda wa sala ukifika utajua tu, hata kama utakuwa kitandani hivi. Mimi namdhania vyema baba yangu na mama yangu, nawadhania vyema. Nawadhania vyema kwa sababu baba yangu aliniambia ukiona mambo manne yanatokea kwangu ujue nitakuwa napenda mwisho wa umri wangu naenda kufa. Na kweli hayo mambo yakatokea Jumatano, akafariki Alhamisi usiku. Yote manne. Ukiona kabisa nawaambia nileteni kopo nikojoe hapa panilipo hapa. Alikuwa hakubali bwana. Miaka 90 na. Sasa twende tuchoe. Hapa mimi naswalia tena nikojoe hapa. Lakini Jumatano alisema jamani leteni kopo. Akasema mnaniosha mkiwa mnanivisha, ili msione stara yangu. Alhamdulillah, Mungu awajazie. Lakini mkisikia siku nawaambia niosheni vilivyo, basi. Na haya yote akatokea Jumatano. Ndani ya masaa 24. Na alikuwa ni mtu wa kupenda sana kofia, sio sisi tunapojanga. Kwa siku ya kufa nivishe kofia, kamvisha. Tukimvisha sisi kumbe sakata mauti imeshaanza. Mama yangu pia hivyo alisema mnakusanyika yeye.
Maki mamangu aliugua mpaka ikafikia kwamba anaweza kula chakula chake ni nusu ya kikombe cha maziwa, ndio chakula cha siku nzima. Kwa hiyo watu walikuwa wanaangalia leo asubuhi jioni, akasema jamani, nyie mkafanye kazi, mimi siku nitakapokufa hakuna hata mtu mmoja atakuwepo wala kujua. Na ndio ilivyotokea. Kaja mtoto wake wa mwisho kabisa, anaishi huko machinjioni, anafanya kazi jambo, kaja kusalimia asubuhi, anasema mama, mimi leo nitatoka, nitakuwa na mti ya kutoka kabisa. Kwa nimeona nije asubuhi nikusalimia hapa, lakini kabla sijaondoka naomba nikusomee surati Yasin. Kasoma surati Yasin, kaimaliza, ikapigwa simu. Mimi niko chumbani kwangu, chumba changu, chumba cha mama, asubuhi sana. Kwa hiyo ikapigwa simu, anapigiwa bwana. Kwa sababu yuko na mama, akaona akaipokea. Lakini kila anapopokea ni kwangu hapo kwangu, anamwambia yule mtu sikusikii. Unisikii vipi mbona sikusikii? Hiyo sikusikii, anatafuta sehemu ya kuja kufanyaje? Kusikia. Basi alikwenda mpaka atoka nje ya geti. Hapa nakusikia. Ehe, bwana nataka katuni kadhaa kadhaa. Sasa ungetumia kwa message hapa sina kalama, nitakutumia. Anarudi ndani, mama ameshakufa. Kipindi hicho. Na alikuwa ni mtu hakosi tochi, hakosi mswaki na tasbihi. Bishara. Kwa hiyo katika faida la ilaha illallah, huyo Imran bin Husayn katika masahaba wengi namtaja Imran bin Husayn, siku ya kufa aliwaambia watu wake, msikae hapo kwenye kicho msikiti, msikae hapo, na wekeni miski na uturi, kwa sababu leo utakuja ugeni ambao ugeni huo hautopatikana tena ndani ya nyumba hii. Kumbe ni siku ambayo malakul mauti anakuja, kajua na akawaambia kuna mnyama yuko pale, yule mnyama yule kama nitatokea kufa achinjwe kwa watu ambao watakuja kunizika. Na hii ni dalili nyingine, watu wasema huyu msibani, huyu msibani. Ibrahim bin Hasan watu walikula shekhe. Kwa hiyo kweli, na akamwambia saa fulani nataka wote mwe kimya, atakayefanya dhikri afanye dhikri, atakayesoma Qur'ani asome Qur'ani, lakini wote na wanawake vaeni vizuri stara. Muda ule waliposema ndio muda alikuja malakul maiti. Na huyu ni sahaba katika masahaba ambao alipata nafasi ya kuona malaika Na walikuwa wanasalimiwa. Malaika akija kwa mtume wanaenda sallallahu alaihi wasallam kumsalimia nyumbani kwake. Alipata ugonjwa wa tatizo la tumbo na alikaa kitandani muda mrefu sana. Ashabu la ilaha illa Allah. Kwa hiyo katika faida. Haya, tunaishia hapo somo letu. Allahu wa rasuluhu a'lam.